Na niliwaambia mchana hapa kuna mechi Afrika Mashariki kwa ujumla, nchi ambayo inapenda kwa mpira kwa ujumla ni Tanzania peke yake, hata Kenya, hata Uganda, hata nini. Umeona asilimia kubwa pamoja na changamoto ya mvua, watu wamejazana kuja kupa support katika hii timu. Lakini haya matatizo mimi nimeona tongea jana. Kama jana uliona katika press niliandika hata kwenye page yangu, nimeona matatizo makubwa yani tongea jana nilikuwa naangalia. Kwa mfano ukiangalia jana kama katika branding and marketing, yani unamuona kabisa afisa habari wa TFF anavaa jezi ya miaka 10 iliyopita, alafu afisa habari wa Yanga wa Simba anavaa jezi ya msimu huu. Yani kwa akili ya kawaida unaona tu hapa katika branding and marketing wanafeli. Jambo lingine nikalikuta tena, nikakuta rais tena timu imefanya vizuri kule, unakuja watu kuwatoa katika mchezo, unaongeza watu wengine, basi unaongezea watu, tafuteni watu ambao watakuja kuongeza watu wa mpira. Nilisema katika nchi hii, sio katika nchi hii, duniani kwa sasa, duniani hakuna namba 8 kama Sure Boy, hakuna duniani kwa sasa. Timu ya taifa mwiti. Nizungumze hiyo kitu, nikazungumza kitu kingine nikasema kwa sasa striker ambaye anasumbua ukimwangalia mikimbio, ukiangalia zetani, hakuna kama Clement Mzize. Pamoja na udogo wake, ukichukua kina Kevin John, sio kina Said Diarra, awaingie hata robo kwa Clement Mzize. Si umeelewa? Kwa changamoto zingine tumezifesi baada kuwa viburi au tukutaka kuita wachezaji wa mpira. Na hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine tumesema mama ametoa milioni 500 na ametoa kila goli milioni 10. Kama mimi waziri mkuu wa mashabiki duniani, kwa niaba ya mashabiki wote duniani, mama tunakuomba lazima, tunaomba msamaha. Tumekosea sana kama Watanzania kwa sababu kazi uliyofanya hakuna sisi wa kulipa, sababu hao watu wameingia bure, lakini wachezaji wame disappointed, uongozi umefanya jambo ambalo limehuzunisha kabisa. Lakini mimi naambia Watanzania tusikate tamaa. Hii timu tunaenda AFCON. Haya makosa ambayo tumefanya hii, tushaye kufanya makosa msimu uliopita na Kongo kama unakumbuka, kwenda Katari. Kongo alikuja akatia chuma tatu hapa. Na leo Uganda katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia wanatufunga goli. Tunaumia kama Watanzania, tunaumia kama mashabiki. Lakini nafasi bado ipo. Nafasi hiyo viongozi wa TFF, MK, tafuta watu mashuhuri, tafuta watu tukae. Kwa nini hapa Simba akija hapa au Yanga timu ikija yoyote? Yaani Yanga yoyote akija sasa hivi, hata Arsenal sio akija PSG akija hapa kwa Mkapa anachinjwa. Simba akija yoyote hapa, si ndio? Kwa hizi timu ndogo ndogo nazo anazisumbua. Si umeelewa? Kwa nini timu ya taifa hapa akija tunashindwa kuwasumbua watu? Si umeelewa? Hii ndio nembo ya taifa, yani hii ndio nyara ya serikali. Yaani kusema nyara ya serikali katika nchi hii ni timu ya taifa. Timu ya taifa inatakiwa itupe furaha zaidi kuliko chochote. Watanzania kama wanahuzunika kwa taifa lao, maana yake ni huzuni kubwa zaidi. Kwa viongozi wa TFF, viongozi wa mpira wa nchi hii, mjitathmini, kwa nini timu ya taifa watu wanahuzuni? Kaka, unaona mashabiki hao wote hawa wanasubiri kuwazomea wachezaji. Ni jambo baya sana. Ya timu ya taifa wachezaji wanazomewa kwa nini? Haya ni makosa ambayo tumesema TFF wanatakiwa jitathmini. Kwa nini vilabu vikubwa vinafanya vizuri, lakini kwa nini national team haifanye vizuri? Na
Unamaanisha kuongezeke hamasa zaidi kwa uwanjani.
Kaka, hamasa kubwa kama namna hii, goli milioni 10, mama akaweka milioni 500. Hamasa gani unataka tufanye hapa? Hamasa hii mwanangu ishapita brother. Yaani hapa anatakiwa tukae tutumie akili ya kai. Brother, katika brother, mpira sio mapenzi brother. Unakaa chumbani unafanya mwenyewe sio unafanya unajua. Sio? Mpira mchezo wa zalani. Katika nchi nimekwambia mimi niambie wewe. Duniani kwa sasa hivi namba 8 kama Sure Boy ni nani? Tuache mapenzi. Foseli amekaa karibia miezi mitatu hajacheza mpira. Mimi nilalamika, wanasema unahitaji mchezaji ambao kati performance hachezi mpira, si ndio? Yuko chumbani anazurura, si ndio? Kwani wachezaji ambao wanacheza kwa nini wawaiti? Wanaamua kubalance lakini vitu ambavyo na brother, mimi nakwambia hivi, nilishazungumza lakini nazungumza tena mara mwisho, sio? Watanzania hapa wataki muuliza, watakwambia yule mtoto hakustahili kui. Lakini wameitwa, ni makosa makubwa brother. Umefanya marekebisho, umeita watu wengine, si ndio? Umeita Shabalala, umeita na Kapombe. Ni Watanzania na wachezaji wazuri. Lakini je, tuambie Uganda ametushikaje? Uganda ametushika kati blaza. Na je, katika katikati ni nani kiungo ambaye anaweza kuamua sasa barani Afrika na duniani ni nani namba 8 kama Sure Boy? Hakuna blaza, tuzungumze ukweli. Yaani sio kama yuko Yanga, hapana. Yaani tunazungumza reality. Hakuna namba 8 kama Sure. Tumeshindwa katikati na Uganda pale mwanzo mwisho. Au mtu anatambaa na nini, watu wapa mikadi ya njano kwa sababu hakuna ambaye amefanya grisi brother. Hii mechi ambayo imetumiza mimi, imeniumiza. Mimi kaka nimetoa tiketi 100 na hapa nimenunua tiketi hapa brother. Nimenunua VIP. Tiketi. Ngoja nikuoneshe. Nimenunua VIP, sijaenda mzunguko yani na Mama Samia. Umeelewa? Yaani nimetoa tiketi zangu 100 na VIP nimenunua na mpaka sasa hivi na kesho kazini. Naumia zaidi ya mara ngapi? Kwa TFF wafanye mambo ya msingi katika mpira nchi. Tunaumia sana. Yaani mashabiki wetu wanaumia sana. Wanaumia sana. Hayo ni mambo ya msingi. Kama anashindwa tu hata kununua jezi.
Wewe jezi za timu ya taifa 45,000 kweli blaza? Yaani nyara serikali, yani blaza shati 45,000.
Inazidiwa na brand ya timu.
Brand ya timu zile haya hayo 45 amedesign nani? Nani ambaye amefanya designing ambayo tuseme hii jezi kale 45,000?
Cost ifike hiyo.
Cost ifike hiyo brother. Kuna vitu vingine ambavyo viko chini we blaza, jezi anatakiwa tufanye, ananiambia shilingi 15,000 kila Mtanzania avae, kwa sababu ndo nembo ya nchi hii. Si maana ni nyara serikali. Hizo bendera ambazo anatakiwa tuyatie hamasa. Bendera inatakiwa bure blaza. Lakini bendera unazikuta hapa, bendera zinafuliwa. Bendera inafuliwa toka lini? Ukifua bendera maana yake umefua nchi brother. Si umeelewa? Bendera unakuta bendera zinachana kwa sababu zote ni elimu zitefua nataka. Bendera zimekatakata. Bendera nchi ukikata maana yake umekata nchi. Si umeelewa? Haya yote ni makosa ambayo anataka nini? Anatakiwa branding and marketing. TFF hivyo havina blaza. Wewe kwa ulizo wasemaji wa Yanga. Jezi wamepewa TFF, wamenunua wenyewe. Rais yenyewe hana jezi. Rais wa mpira hana jezi mpya hana.
Turudi kwenye soka mwalimu. Kutoka kwa Mzamiru na Himid Mao huenda ikawa ni sababu ya kuonekana pale kati kudolola.
Kwanza of course, yani kitu kimoja tukubaliane. Na mimi nimesema katika ukimwona Himid Mao, Waarabu wamekaa miaka 6, yani miaka 6 na kibonda alijaja Bongo hapa. Mheshimu wa mchezaji. Yani yuko Misri kabia miaka 6 pale kamgonga Aucho mwanzo mwisho, na yeye ndo aliamua hii mechi. Unajua kocha alifanya mabadiliko baada ya Mzamiru kupata kadi ya njano, umeelewa? Na wale jamaa akawa anakuja akasema ngoja nimtoe huyu nimuingize mtu nini mbadala. Kwa kocha kufanya makosa makubwa kumtoa Mzamiru. Lakini kosa kubwa ambalo alifanya alikuwa ameshika katikati ni Himid Mao. Na Himid Mao hata mechi ya kule mimi nikwambia alikuwa na style kwa mchezaji man of the match kwa sababu ndo alimgonga sana Aucho pale katikati, alipoteza sana. Baada ya kutoka tu Himid Mao ndio umeona timu kafanya ikapoteza. Timu kaudi nyuma brother. Baada ya kuingia wengine timu kaudi nyuma ni bora vile vile. Shabalala ametoka kwa sababu moja.
Niambie ndugu yangu.
Na safi, tumeona mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Wewe kwa upande wako mchezo uliuona vipi?
Bwana, leo mechi ilikuwa board, yani tofauti na mechi ya kwanza. Mechi ilikuwa board, mechi ilikuwa board kuanzia midfield, timu ilikuwa isogei kwenda juu. Mechi ilikuwa board kwa upande wa mastriker, ile position ya nafasi za mbele, watu wote ambao walikuwa za mbele leo walikuwa na kama sijui niseme kama walikuwa wamepanda kichaa, yani kama walikuwa, yani nizungumze sifa zilizidi kupitiliza, lakini outcomes yani mimi nilikuwa naona board. Mechi ilikuwa nzuri kwa upande wa mafullback wetu tu, double center ndani, na sikuelewa kwa nini mwalimu alikuja kufanya sababu ya kumuongeza Faisal, yani kwangu sikuelewa kwa sababu nilivyoona midfield imekufa. Lakini pia ukiangalia kwenye timu yetu tunamkosa mtu kama Sure Boy. Unajua kuna utofauti kati ya kucheza mechi za ugenini na mechi za nyumbani. Unapocheza mechi ya ugenini, well done kwa mechi alivyocheza mechi ya ugenini, ile ilikuwa approach yake ilikuwa nzuri. Watu wengi walikuwa na wakukaba, wanaweza kuingia ndani, ma midfield wengi, mabeki wa ndani wengi, lakini aliwalazimisha kutanua, wakawa wanaweza kucheza. Ile unaufinya uwanja, unakuwa uwanja mdogo, lakini una uwezo wa kufunga kwa counter attack. Kwa ugenini kucheza vile hatukushangai kwa sababu una uwezo wa kupata sare na una uwezo wa kupata goli la kushtukiza kama tulivyofunga siku ile.